Mkuu wa Mkoa wa Tanga Omar Mgumba amesema kumekuwa na changamoto kubwa ya malezi ya watoto, jambo linalochangia watoto wengi kupata mimba za utotoni na kukatisha ndoto za maisha yao ya baadaye. Mgumba ametoa kauli hiyo jijini Tanga wakati wa ufunguzi wa kongamano la pili la kitaifa la huduma za maktaba, tamasha la usomaji na vitabu.
Tuna changamoto kubwa katika mkoa wetu wa Tanga za mimba za utotoni, za ngono za utotoni. Watoto wanaanza ngono wakiwa wadogo, wanazaa wakiwa na umri mdogo sana.
Wadau kutoka ndani na nje ya nchi wakiwa kwenye kongamano la pili la kitaifa la huduma za maktaba, tamasha la usomaji na vitabu lililofanyika jijini Tanga, huku mwenyeji wa ugeni huo akiwa mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba aliyetumia jukwaa hilo kutoa rai kwa wazazi na walezi.
Wazazi na kuna wazaaji, unajua ni watu wawili tofauti. Yaani kuna wengine kazi yetu ni kuzaa, lakini sio wazazi. Akishazaa mtoto unasikia yuko kwa bibi, yuko kwa mjomba, yuko kwa shangazi, yuko kwa dada yake, yuko kwa mama mdogo, yeye jukumu lake kamaliza. Yaani yeye tu, na ukimsikia huyo ana watoto wanne, watano, kwa sababu hana majukumu. Ni vizuri tuendelee kuwa wazazi. Ukimzaa mtoto ni jukumu lako ubaki naye umlee mpaka tukianza kubaki hivyo ndio tutaanza kuweza kudhibitiana vizuri, na hata watoto wote wanaozuiliwa kupata mimba za utotoni watakuwa hawapo, kwa sababu wakati mwingine watoto wanaingia kwenye vishawishi hivyo kwa sababu wazazi tumekimbia majukumu yetu ya kuwalea watoto, tumejigeuza tu wazaaji. Ukishazaa unasema wewe mtoto akifanikiwa unasema babake mimi yule. Haiwezekani. Lazima tubebe majukumu ya kuzaa na kulea na kuwapa elimu na mahitaji yote mpaka wanapojitegemea.
Juma Mngano, Mwambela Online TV.